Wadau mbalimbali wa kilimo kutoka kanda ya Mashariki inayojumuisha mikoa ya Pwani, Tanga, Dar es Salaam na Morogoro wameanza maandalizi ya maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane kwa mwaka 2023, ambapo mashirika na taasisi mbalimbali wameanza kuotesha mazao mbalimbali kwa ajili ya maonesho hayo. Maonesho yatahusisha sekta za mifugo, uvuvi na kilimo cha kutumia vipando kwa teknolojia mpya za kilimo. Yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoani hapa.
Wananchi watakuja kwa wingi hao zaidi ya 30,000. Tukiangalia takwimu mwaka jana, tunaamini mwaka huu tutaongeza zaidi. Kuja kwao watakuja kujifunza vitu vingi, maana kilimo cha kisasa sasa hivi tunasema kilimo ni kilimo biashara. Tunataka tuzalishe eneo dogo lakini mazao mengi. Kwa hiyo tunaamini teknolojia iliyotumika hapo kwenye vipando ni kubwa sana. Kwa hiyo wakulima mbalimbali ambao watakuja, lakini pia wafanyabiashara. Tumeonyesha kuna wadau kadhaa ambao watashiriki, lakini pia na wananchi kutoka katika wilaya zote za mikoa yote minne.
Maonesho ya Nane Nane yanayofanyika kila mwaka Agosti 1 mpaka 8 hukutanisha wakulima na wafugaji kutoka maeneo mbalimbali na kubadilishana ujuzi, teknolojia na kutoa elimu kwa wananchi.
Tunatarajia mpaka sasa hivi kupata washiriki wasiopungua 84, na kadri siku zinavyoenda, kwa hiyo turn up inazidi kuongezeka. Lakini pia kwa uzoefu wa mwaka jana tulipata wananchi ambao walikuja kwenye maonyesho haya zaidi ya wananchi 30,000. Maonyesho haya kwa kanda hii imekuwa maonyesho ya aina yake, na sisi tuseme kama ukanda huu wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga na mkoa wa Morogoro tumejipanga vizuri sana kuhakikisha maonyesho haya kwa mwaka huu yanakuwa ya aina yake.
Mkuu wa wilaya ya Ulanga Dr. Julius Ningu akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonesho hayo, ameeleza mikakati ya mkoa kuhakikisha maonesho hayo yanakuwa salama.
Kutakuwa na usalama wa hali ya juu katika nyanja zote nje na ndani ya maeneo ya maonesho, lakini vile vile kiingilio kwa watoto itakuwa ni bure. Lengo ni kwamba yale maonesho watoto baadaye waweze kuyaishi wakitambua kwamba kilimo kina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.